Na maafisa wa polisi huko Machakos walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos waliokuwa wakiandamana kulalamikia kudorora kwa usalama katika eneo hilo. Wanafunzi hao wanadai baadhi ya wenzao wamevamiwa na majambazi na kujeruhiwa katika siku za hivi majuzi.
Ni matukio yaliyoshuhudiwa mjini Machakos kwa muda wa takriban saa 3. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos waliandamana kutoka lango kuu la chuo hicho na kufunga barabara ya kutoka Machakos kuelekea Wote.
In the past 2 days, we've been facing cases of insecurity where students have been slaughtered, students have been cut in the ear, and therefore, as student leader, we will not accept that.
We are bleeding bana, we are bleeding.
Wanafunzi hao wanalalamikia ongezeko la visa vya mashambulizi katika mitaa ya Katemboni, Chatia na Eastleigh, ambapo baadhi ya wenzao walivamiwa na majambazi waliojihami.
And then tukiwaambia wanatuambia ati tumeshughulikia hiyo. Unashughulikia na comrades wanakufa bana. Hapa hivi hatuwezi sumbuliwa na njaa and the same time tunasumbuliwa na insecurity.
If they'll not be able to act, if they'll not be able to come to protect us, we are able to protect ourselves. Because now see, this is what they are doing to us. This is their protection now to us.
Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wanafunzi hao wakidai hawakuwafahamisha kuhusu nia yao ya kuandamana.
Kuna majambazi ndani yao na kuna wazuri hata hawashughuliki na wamekuja kusoma. We have done the best, the much we can, and we will do more so that they are safe in their places. But people should not bring their criminal intentions in this matter.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Machakos, Isa Muhamud, aliahidi kukabiliana na visa vya uhalifu akisema tayari washukiwa 70 wamekamatwa kwenye operesheni inayoendelea kurejesha utulivu katika maeneo hayo.
We have arrested them who are suspects. The students are suspects. What they fear is that if the students are suspect, even they fear you. We have arrested them, some of them. They are before court with charged with robbery with violence. 2 weeks ago, we arrested two students, and we're looking for some more.
Wasimamizi wa chuo hicho waliandaa mkutano na kuazimia kuchukua hatua za kiusalama. Trevor Ngendo, Darubini.